Kwa majina naitwa Dickson Nathan Lutevele, maarufu kwa jina la Villa, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi. Labda kwenye hili mimi nizungumze yafuatayo kwamba kwa muda mrefu kama sio miaka hata zaidi ya 10, taasisi mbalimbali pamoja na NGOs zilijielekeza sana kumsaidia mwanamke na mtoto, lakini walisahau kwamba mwanaume naye ni binadamu na anatokana na kwenye familia humo humo. Na katika kumsaidia mwanamke na mtoto wametengeneza kiburi kwa wanawake, kiasi wanawake wanaona wanazo haki, kwa sababu mwanamke ukimgusa tu ana sehemu, wanasheria wa kike, wana nini wa kike. Mwanaume amekosa sehemu pa kusaidiwa. Na hii sheria nyingi zimetungwa za kumlinda mwanamke kuliko mwanaume. Na hii imepelekea sio tu kwamba wanaume wanakubali kuteswa, lakini sheria zilizowekwa za nchi zinawafanya wanaume wawe wanyonge na hivyo wanateswa na wanawake. Kwa hiyo hili nalo serikali iangalie, haki ziwe kwa wananchi wote, sio kwa mwanamke wala sio kwa mtoto wala sio kwa nani, wote wawe na haki sawa. Kama ni masuala ya uvunjifu wa maadili, kila mtu alinde taratibu na sheria. Lakini swala la ukatili, kusema ukweli, saizi kwa watoto limepungua, kwa wanawake limepungua, lakini limehamia kwa wanaume. Wanawake wamekuwa majeuri. Na hili sisi pia tunalikemea kwamba wote tushike sheria ya kutunza maadili na mshikamano katika familia. Sasa mimi natoa wito kwa wanaume wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia mwanaume, natoa wito kwa wanaume wenzangu kwamba kwanza niwapongeze kwa kukubali kuwa wastaarabu, kwa sababu wakati mwingine unafanyiwa vitendo vya unyanyasaji sio kwa sababu huna nguvu, lakini unafuata ustaarabu ulio nao. Kwanza niwapongeze kwa kuwa wastaarabu. Lakini ninatoa wito kwa wanaume kwamba sasa hivi milango iko wazi. Wewe ukinyanyaswa, paza sauti. Paza sauti kwamba mimi nanyanyaswa na mwanamke kwa sababu 1, 2, 3. Na sio kukimbilia kujinyonga ama kukimbilia kumuua mwanamke, ama kwa sababu yanajitokeza matukio, mtu ananyanyaswa, anaona amechoka, unamwona anamuua mkewe ama anamuua mke na mtoto. Kwa mfano kwenye mji huu ilijitokeza mwanamke ameuawa pamoja na mtoto mchanga wa wiki 3. Lakini ukiangalia inaonekana kama ni wivu wa mapenzi, wivu ambao mwanaume alikosa kwa kushtaki, kwa sababu NGO nyingi zinawasaidia zaidi wanawake. Kwa hiyo hili sio tu linampa shida mwanaume, lakini kwa upande mwingine linaleta madhara makubwa, kwa sababu mwanaume akichukia anachukua maamuzi ambayo yanapoteza uhai wa vizazi, kwa maana ya mke na mtoto.